Pili katika kipindi cha wiki 2 sasa, wakazi wa Mai Mahiu mjini Naivasha wamekumbwa na mkasa baada ya mvua kubwa kunya na kusomba barabara na mazao yenye thamani ya milioni ya pesa. Kufuatia tukio hilo, sasa familia zilizoathirika zimeshutumu serikali kwa kuwasahau, huku wakikokodolea macho uhaba mkubwa wa chakula.
Government ijakuwa ikituangalia, wamekuwa tu wakienda tu kwa Mai Mahiu, wajafika hapa hivi Kijabe, wajakuja kuangalia the source kwenye maji kwenye ilikuwa imetoka na venye kulienda. So good, hakuna njia kutoka Kijabe kwenda anywhere or saizi hata mambo na food sasa ni shida. Sasa asubuhi from like in one week tumekuwa tumeenda kwa maduka, food soko yenye ilikuwa kwa maduka yote imeisha. Sasa unaenda kutafuta hadi maziwa hakuna, hakuna food, hakuna unga na hakuna anything, like watu tu wanataabika tu. Watoto wako huko hata sasa kupata hadi food, hata maziwa hadi wapati. So tu ningeomba tu sasa government ikuje tu ingilie tu katikati, ikuje at least hata kama nitengeneze tu barabara kutoka tu access tu ya soko, tupate tu watu access tu ya soko, na pia mambo na hospitali kwanza.
Na tunaambiwa tuhame, hakuna pahali ya kukwenda, kwa maana wale iko kwa kambi ni wale malichukuliwa ni maji wote, hakuna kitu.
Mashamba zetu huku yote imebebwa, ilikuwa imejaa chakula. Saizi mashamba yote saizi tumepandiwa mawe, chakula yetu ilienda, saizi ni mawe tu imekaa kwa mashamba zetu. Tena usaidizi yote yote inakuja Mai Mahiu, wao ndio wana benefit. Sisi ni kama tulisahaulika huku juu. Serikali hata hakuna mtu mmoja hata wa serikali amekuja hata mmoja.
Tunaona kama tumesahaulika kwa sababu serikali inasaidia wale wengine, lakini huku kwetu hatujaona hata mmoja mwenye anaongea ama kutusaidia hata.
So we're appealing to people to try and provide some sort of a bulldozer or an excavator or both in order to try to open this road so that we can get these valuable supplies and donations in to Old Kijabe town.